Stori kubwa ambayo inaendelea hivi sasa hapa nchini ni uwepo wa uchaguzi wa serikali za mitaa, na kwa sasa mitandaoni ukipita kuna malalamiko mengi zaidi kuhusiana na uchaguzi huo, na hasa kwa kiasi kikubwa yakitoka kwenye vyama vya upinzani na hasa vyama vikuu vya upinzani kwa maana ya Chadema na ACT Wazalendo, wakilalamikia serikali, ofisi ya Rais TAMISEMI na hata chama tawala wakati mwingine pengine kwamba kimewaingua wagombea wao. Sasa siku chache kabla ya siku ya uteuzi wa wagombea wa uchaguzi wa serikali za mitaa, makamu mwenyekiti wa Tanzania Bara wa chama kikuu cha upinzani hapa nchini, yani Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu alinukuliwa akisema kuwa chama hicho kinakabiliwa na changamoto ya wagombea katika uchaguzi unaoendelea wa serikali za mitaa. Lakini kama hiyo haitoshi, licha ya tambo zao na kujipiga kifua viongozi wa ACT Wazalendo sirini, nao pia wanakiri kuwa hawana wagombea wa kutosha katika uchaguzi huu. Hiyo ndio sawa na kusema ya kwamba ushindani wa vyama vya upinzani kwa chama tawala, yaani Chama cha Mapinduzi CCM, kwa namna yoyote ile kwenye uchaguzi huu haiwezi kulandana, kwa kuwa kitendo cha kuwa na wagombea wachache tu ni dhahiri kuwa kinatoa mianya ya CCM kukosa ushindani kwenye maeneo mengi, jambo ambalo ni faida kwao kama chama tawala. Jambo Online TV imefanya uchunguzi wake kwa kutumia sampuli ya baadhi ya maeneo ya nchi kwa kuzungumza na viongozi wa vyama tofauti vya siasa kuanzia CCM, Chadema, ACT Wazalendo, CUF na kadhalika, sambamba na wasimamizi wa uchaguzi, ambapo matokeo ya uchunguzi huo kwa kiasi kikubwa yanashabihiana kabisa na kile kilichosemwa hadharani na Tundu Lissu na kile wanachokiri sirini baadhi ya viongozi wa ACT Wazalendo. Kwa mfano, wakati mwenyekiti wa Chadema kanda ya Pwani Boniface Jacob, yani Boni Yai, alipokutanisha wagombea wa chama hicho mkoa wa Dar es Salaam, alieleza kuwa Chadema ina wagombea asilimia 95 ya mitaa yote ya jiji la Dar es Salaam. Lakini uchunguzi wetu umeonyesha kuwa ilikuwa ni tambo za siasa tu. Ndiyo, tuna ujasiri wa kusema tambo za siasa kwa kuwa jimbo la Kigamboni kwa mfano, chama hicho kimeweka wagombea chini ya nusu ya mitaa yote. Kata ya Manzese katika jimbo analotoka Boni Yai mwenyewe, yani Ubungo, yenye mitaa 10, Chadema ina wagombea mitaa 5 pekee. Na katika jimbo la Kawe hususan mtaa wa Masaki, chama hicho hakina hata mgombea mmoja wa ujumbe wa kamati ya mtaa. Hayo ni tofauti na taarifa zilizotolewa na viongozi wa Chadema kanda ya Pwani, kwani kwa mujibu wa katibu wa kanda hiyo Jerry Kerenge alidai kuwa katika mkoa wa Dar es Salaam wenye mitaa 564, Chadema ilikuwa imesimamisha wagombea kwenye mitaa 547 ambapo ni sawa na asilimia 95 ya mitaa yote. Hali ni hiyo hiyo kwa chama cha ACT Wazalendo ambacho bila kumung'unya maneno, hiki ndicho chama cha pili kwa ukubwa katika vyama vya upinzani hapa nchini. Majimbo ya Temeke na Mbagala ambao ni majimbo ya hakika kabisa ya chama hicho, wagombea wa chama hicho ni asilimia 30 tu ya mitaa yote inayogombewa. Hali ni mbaya zaidi kwenye majimbo ya vijijini na mikoa ya pembezoni kwa vyama vyote viwili vikuu vya upinzani hapa nchini. Na hapa nieleweke wazi kabisa kuwa natambua mchango na nafasi ya vyama vingine vya upinzani nje ya Chadema na ACT Wazalendo, lakini kila mmoja atakubaliana nami kuwa kama tunataka kuona au kujadili taswira ya upinzani nchini, ni lazima macho na masikio yetu yajielekeze kwenye vyama hivyo viwili. Licha ya udhaifu huo wa vyama vya upinzani nilioueleza kwa uchache, lakini kilichotokea siku ya uteuzi wa tarehe 8 mwezi wa 11 2024 ni kama imewapa nguvu vyama viwili. Kitendo cha wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kuwaengua wagombea wa upinzani licha ya uchache wao kumewapa nguvu ya kueneza propaganda ya vyama hivi kiasi cha kuficha udhaifu wao wa kutokuwa na wagombea. Hata bila kuwaengua wagombea wao, tayari CCM walikuwa wanabaki peke yao kwenye asilimia kati ya 70 hadi 75 ya vitongoji, vijiji na mitaa yote ya Tanzania bara ambako uchaguzi huo ndiko na kufanyika. Kwenye nafasi ya wenyeviti wa vitongoji, vijiji na wajumbe wa halmashauri ya kijiji, CCM ina wagombea peke yake katika zaidi ya asilimia 80 ya nafasi hizo. Vivyo hivyo kwenye mitaa. Sasa swali la kujiuliza hapa, kwa nini mfumo unavumilia vitendo vya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kama hali ni hii? Mfumo hauoni kuwa unawapa wapinzani wao sifa ambazo hawana, na wakati huo kujaribia ushindi wa halali kabisa wa chama tawala, yani CCM? Maeneo kama Hai, Kigoma mjini, Tunduru kaskazini, Tunduru kusini na Arusha mjini ni maeneo yanayojulikana wazi kuwa ni ngome za upinzani, na ndiyo maeneo pekee ambayo wapinzani wamejitahidi kuweka wagombea wengi, huku nako wagombea wao wamekatwa katwa kwa sababu ambazo ukiziangalia hazina maana kabisa.
Naitwa Bakari Ramadhani Kasubi, mgombea wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Mtambani, kata ya Mzimuni, manispaa ya Kinondoni. Ni mgombea ambaye nimeenguliwa kwa sababu ambazo sizijui. Nimeambiwa nimekosea kujaza fomu ambayo nimewahi kuijaza 2009, nimejaza 2014, lakini this time Naambiwa nimekosea kujaza fomu.
Nimepita kwenye maeneo tofauti na kufuatilia maeneo mengine ili kujua sababu zilizopelekea wagombea hao kuenguliwa. Kwa kiasi kikubwa, wengi wao kama sio wote wameenguliwa kwa sababu kama vile wagombea hawajajiandikisha kwenye daftari la mkazi, hawana shughuli au kazi za kuwaingizia kipato, hawana udhamini wa chama, sio wakazi wa maeneo husika, wamekosea kuandika majina ya vitongoji, vijiji au mitaa, na hapo kuna suala la kuongezwa kwa herufi na kadhalika. Lakini ipo sababu nyingine ya kwamba majina ya kwenye fomu iliyojazwa na mgombea hayafanani na majina ya kwenye daftari la mkazi. Hapa kuna wagombea wameongezea herufi au kuhariri na kadhalika. Kubwa kuliko yote, wapo walioenguliwa kwa sababu tu hawajakidhi vigezo bila kuainishwa ni vigezo vipi ambavyo hawajakidhi. Hili limenifanya nirejee kanuni za msingi na za lazima za uchaguzi wa serikali za mitaa. Nikaona miongoni mwake ni kwamba ni lazima awe raia wa Tanzania, awe na umri kuanzia miaka 21 au zaidi, awe na uwezo wa kujua kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza, awe na shughuli halali ya kumwezesha kuishi, awe mkazi wa eneo la kitongoji, kijiji au mtaa husika, awe mwanachama wa chama cha siasa na awe amedhaminiwa na chama hicho, lakini pia awe na akili timamu. Kama hizo ndio kanuni za msingi, wale walioinguliwa kwa kigezo eti mgombea au wagombea husika hawajiandikisha kwenye daftari la mkazi, wametoa wapi kanuni hiyo? Lakini hata ukizungumzia shughuli au kazi halali ya mtu, unapimaje ili ukubali kuwa hii ni kazi halali? Nimemsikiliza hivi karibuni mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa Chadema John Mrema akidai kuwa baadhi ya wagombea wao wameenguliwa kwa kigezo hicho. Tutolee mfano jiji la kama Dar es Salaam, kuna wajasiriamali wadogo wadogo kabisa kama vile wauza karanga, uji, maji, biskuti, juice na kadhalika. Hawa wakiamua kugombea, ni kweli wanastahili kuenguliwa? Nimewahi pia kumsikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akikiri wazi kabisa kuwa mkoa huo anaouongoza idadi kubwa ya watu wake wanaamka wakiwa hawajui watakula nini, na pengine wanaamka wanahangaika, wanapata hela ya chai, kisha wanahangaika tena wanakula chakula cha mchana au usiku, kisha wanalala wanasubiri kesho. Hiyo haimaanishi kuwa hawafanyi kazi halali, bali kazi wanazofanya na vipato vyao havishabihiani. Kwa hiyo binafsi sidhani kama ni sawa mtu kama huyu kumwengua pale anapotaka kugombea. Nikiendelea kupitia sababu kadha wa kadha ambazo zimetumika kuenguliwa kwa wagombea wa upinzani, nimekutana na malalamiko ya wakili Deogratus Cosmas Mahinyila ambaye naye aligombea nafasi ya mwenyekiti wa kijiji cha Berege kilichopo Mpwapwa mkoani Dodoma, ambapo yeye ameambiwa kuwa si mkazi halisi wa eneo hili. Wakili Mahinyila alikuwa mgombea wa nafasi ya udiwani katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 akipeperusha bendera ya Chadema kwenye kata ya Berege. Inawezekanaje mtu ambaye si mkazi akakubaliwa mwaka 2020 na kugomewa mwaka 2019? Licha ya kwamba ni uchaguzi mbili tofauti, lakini msingi wa hoja yangu hapa ni kwamba mtu huwa anagombea kwenye eneo ambalo ana uhakika nalo, yani analofahamika. Kama hiyo haitoshi, wakili Mahinyila ameorodheshwa kwenye daftari la mkazi katika kijiji cha Berege na hakuna pingamizi lolote dhidi yake kuwa yeye si mkazi wa eneo lile. Kwa nini akose sifa ya kugombea? Yani ana sifa za kuchagua lakini hana sifa za kuchaguliwa. Naweza kumwelewa msimamizi msaidizi wa uchaguzi, pengine labda anaona wakili Mahinyila anaingia na kutoka mara kwa mara kijijini hapo.
Ya kwa nini tunafikiri kilichofanywa na msimamizi msaidizi wa kijiji cha Berege sio sahihi na pengine kina nia ovu, kinaenda pia kinyume hata ya kile kilichosemwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu ile falsafa yake ya 4Rs. Rais amesema kwamba anahitaji kuwepo na uvumilivu wa kisiasa, kuwepo na maridhiano ya kisiasa, kuwepo na ushirikiano, kuwepo na umoja, watu tushirikiane kujenga jamii yetu kwa ustahimilivu, kila mtu awe na ustahimilivu. Lakini utaratibu huu wa kuanza kuengua wagombea wetu, jambo hili lilifanyika hata mwaka 2019. Sasa sisi ni rai yetu, tunaomba kuviambia vyombo vyote vinavyohusika kuanzia ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi kijiji cha Berege, kata ya Berege, msimamizi wa uchaguzi jimbo na wilaya ya Mpwapwa, na mpaka waziri wa serikali za mitaa TAMISEMI.
Haya yote ni maswali yanayotengenezwa kutokana na wagombea wa upinzani kuenguliwa kwa uonevu. Wilaya ya Mpwapwa ni sehemu ya mkoa wa Dodoma, mkoa ambao hakuna asiyefahamu kwamba kwa miaka yote hiyo imekuwa miongoni mwa ngome imara za CCM. Kwa nini maeneo kama haya pale inapotokea wapinzani wachache wamejitokeza, wasiachwe tu wafike hadi kwenye debe, na pengine angalau wangetumika kama kichaka?
Hofu hii ya watawala na dola inatokana na nini? Jambo Online TV imeshikwa na butwaa na yanayoendelea. Ukweli ni kwamba Tanzania inachafuka. CCM wanakosa uhalali wa ushindi wao wa ukweli na wapinzani wanapata kichaka cha kujificha udhaifu wao, kitu ambacho hakisaidii taifa letu. Hii ni Jambo TV.